This is NTV.
Naam, hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye NTV Alasiri. Tunakujuza yanayojiri hivi sasa humu nchini na kwingineko. Karibu kwa taarifa zetu. Wakazi wa mtaa wa manispaa wa Pangani, kaunti ya Nairobi, walikesha nje usiku wa kuamkia leo baada ya nyumba za makazi yao kubomolewa na serikali ya kaunti. Wakazi hao wanadai kwamba walifurushwa kabla ya muda wa makataa waliopewa kukamilika, ikizingatiwa kwamba ilani iliyotolewa iliwataka kuhama kabla ya Julai 31 mwaka huu.
Wakiokota mabaki baada ya nyumba zao kubomolewa usiku wa manane. Yamkini familia nyingi zilikesha nje kwenye baridi kufuatia ubomoaji huo.
The government can accept this kind of thing to happen to its citizens. And we can't really put ourselves together and say we are part of this nation.
Wakazi hao wanasema kuwa hawakuelewa sababu ya ubomoaji huo kufanywa usiku, ilhali hawakuwa wamekataa kuhama. Serikali ya kaunti inabomoa majengo ya kale ili kuwekeza katika nyumba mpya za kisasa na gharama nafuu kupitia mradi wa serikali ya kitaifa. Hata hivyo, wapangaji waliokuwa wanaishi Pangani Estate walitaka mkataba rasmi kuhakikishia kwamba watapewa kipaumbele katika nyumba zinazojengwa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi walifidiwa kwa shilingi 600,000 na serikali ya kaunti kuweza kutafuta makao kwingineko, lakini baadhi ya wenzao hawakutaka kupokea pesa hizo.
Zijafika, na ndio sababu jaji aliweka kesi tufanye haraka haraka kabla tarehe 31 ambapo ndio notice ita expire. So hivi vitu yote wamefanya ni uongo na ni uongo mtupu. Kwa ajili hizi nyumba hawataki kukawia ama kuuzia wale watu wanakaa hapa.
Wengi sasa wameachwa bila makao na hawajui pa kuenda kujisitiri. Helen Aura, NTV.
Naam, na kwingineko, mgomo wa wahudumu wa teksi zinazoagizwa kupitia mtandao umeingia siku ya pili, huku Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Uchukuzi na vilevile Usalama Barabarani NTSA zikihusishwa katika kutafuta suluhisho. Leo waliandamana hadi ofisi za NTSA kushauriana na maafisa wake kuhusu mustakabali wa mzozo uliopo. Fatma Bugu na taarifa hii.
Masaibu yanayowakumba wahudumu wa sekta ya teksi za muungano wa Digital Taxi Forum yanazidi kuwa kiazi moto na sasa hakimezeki, ndiyo maana wameamua kujitokeza na kutangaza kilio chao hadharani.
Sisi tukiaddress mambo zetu tuna deactivatiwa. Na the reason being the government hawajali madrivers. Sisi pia tuko na familia. Uber akideactivate huyu mtu sahi kuna familia, ajui mahali ataenda. Alinunua gari na loan, anataka hiyo gari alipe namna gani? Watoto labda wako shuleni watakula namna gani?
I go online at 5 until tomorrow in the morning at 7 or 8 after the rush hour. And then I come with maybe one bread or 3 KDF, a packet of KDF and milk. And then I tell my wife, oh, I don't, the job was so bad. What kind of a woman will accept that kind of theory?
Atafutaye hachoki, akichoka keshapata. Baada ya kutimuliwa jana kwa vitoa machozi, wahudumu hao hawakukata tamaa, kwani leo pia wamefanya mgomo baridi kuteuka kero yao.
Right now, I'm deactivated because of fighting for the rights of the drivers. When I go to the office, they tell me, your case is going to be heard in Netherlands. Surely, will I be able to pay a flight to Netherlands?
Wananchi ambao hutegemea teksi hizo wameathirika pakubwa kwa siku mbili, huku wengi wakihangaika kupata huduma na zilizopo zinawagharimu mazito. Magari mengi yameegeshwa baada ya madereva kudinda kurejea kazini. Kulingana nao, changamoto hizi pia zimechangia kutokuwa na uaminifu baina yao na abiria.
Ukiona driver hajakurudishia change, saa zingine tunakuanga hatuna, kwa sababu sasa kama nimeenda na 3,000 jioni niweke 1500 mafuta, 1,000 niwekee mwenye gari, 500 mimi nioshe gari na 200, si ndio? Nibaki na 300, niache 100 kwa nyumba ya breakfast, na nimeenda na kaunga kamoja na niache ya sukuma, nitabaki na nini? Ule mtu atakuwa akinilaumu akifikiria sijamtumia pesa kwa kutaka, lakini hata ile mambo inafanyika hata kwa barabara inafanyika kwa sababu ya shida.
Waliandamana leo kwa msafara hadi jumba la NTSA kuwasilisha malalamishi yao. Sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kudhibiti kampuni hizi ambazo wanadai hazitekelezi matakwa yao. Fatma Bugu, NTV.
Naam, ni malalamishi hayo ya waendesha teksi kupitia mitandao. Mbali na hayo ni kwamba waziri wa barabara kaunti ya Nakuru ametimuliwa ofisini baada ya bunge la kaunti kupiga kura ya kutokuwa na imani na utendakazi wake. Lucy Kariuki amehudumu kama waziri wa barabara kwenye serikali ya gavana Lee Kinyanjui na anadaiwa kutumia mamlaka yake vibaya, hasa kwa kususia mwaliko wa kufika mbele ya kamati husika kwenye bunge la kaunti. Wawakilishi wadi pia wamelalamikia utendakazi wake katika kuimarisha barabara katika kaunti hiyo chini ya mpango wa kaunti wa Boresha Barabara. Wawakilishi wadi 49 kati ya 71 walipiga kura ya kumtimua waziri huyo hata baada ya gavana Lee Kinyanjui kumhamisha waziri huyo kutoka kwa idara hiyo hadi nyingine.
Incompetence to another docket or to another department. We cannot transfer misconduct. Therefore, as a chairman for youths, youths are the majority in this county. And we want a serious person in that department.
We have not received any formal communication as it's supposed to be done. So we just hear, we have read it in social media that indeed she has been moved. But we want to make it very clear that when one has abused an office, she can still abuse the other office. So the issue is integrity.
Mbali na hayo, viongozi wa chama cha walimu wa shule za upili na taasisi KUPPET wamesema iwapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC haitatekeleza mkataba wa makubaliano ambao wanatarajia kuwezesha walimu kupokea nyongeza ya mishahara na baadhi yao kupandishwa vyeo mwishoni mwa mwezi huu, wataelekea mahakamani ama kuongoza mgomo. Viongozi hao wanasema tayari kuna fedha zilizotengewa serikali, zilizotengwa na serikali kunradhi, kwa ajili ya mkataba huo, na hivyo basi ni lazima mkataba utekelezwe mwezi huu.
Some of the orders issued by the court have the potential to roll back the current collective bargaining agreements that govern the remuneration and career progression of teachers. The judgment ordered the Commission to revert to management frameworks that existed before 2016, when the current CBAs were signed. In effect, the judgment has rubbished the CBA. It has stayed promotions for eternity pending negotiations by parties. The 54 billion that have been allocated by Parliament for promotion of beginning July has been thrown into jeopardy.
Wakati huo serikali haitasitisha uagizaji wa maziwa ya bei nafuu kutoka nchi Uganda kwa sababu ya hatua hiyo itakuwa ni kinyume cha makubaliano ya kibiashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sheria hizo zinatambua kanda hii ya kama soko ya moja huru ambapo bidhaa za nchi za wanachama zinaruhusiwa kuuzwa popote katika taifa wanachama wa EACC bila vizuizi vya aina yoyote.
We have ratified the treaties. We are implementing those treaties as the other countries are implementing, and therefore importation of milk will continue coming. However, what are we doing that makes our cost of production go up? As His Excellency the Governor said, the cost of production in Uganda is lower than ours. So once we work on it and we get that right, then I so believe that our system of production will be correct, and therefore our cost of production will come down. We also need to focus on the bigger picture, which is now the African Free Trade Area. If we are afraid of Uganda, just here, what about now the Africa itself?
Naam, tukiachana hayo, vijana kutoka eneo la Molo, kaunti ya Nakuru wametishia kuvuruga shughuli za sensa zitakazofanyika Agosti 24 iwapo malalamishi yao kuhusu usajili wa watakaoendesha zoezi hilo hayatasikizwa. Vijana wengi wanadai ufisadi ulipenyeza wakati wa uajiri wa watakaoendesha sensa hizo katika eneo hilo. Pia hawakufurahishwa na kile wanadai ni wafanyikazi wengi wa umma walivyotuma maombi yao kwenda likizo ili wapate nafasi ya kufanya kazi ya ukarani kwa muda. Wakidhihirisha ghadhabu yao, vijana hao walidai kwamba ili kupata nafasi ya kuwa katika shughuli hiyo, kila mmoja alitakiwa kulipa shilingi 20,000.
For an interview, it's to keep students out because they said that they did not come with the original documents.
And when they were shortlisting people, they said they should come with equivalent documents, that is the result slip and the others. In this process, they have included the civil servants, of which we have said hatutakubali, si ndio? Watu wengine wanatoka kwa ofisi ya governor, wanapewa, wanaenda kuapply hizi kazi. Wengine wanatoka kwa registrar of persons hapa kwa ID, na wengine wanatoka kwa birth certificates. Na hiyo yote tumekataa.
Wakati walikuwa wanapeleka nini document zao ku apply, walishikwa vizuri na wakakaribishwa, lakini wakati wa kuchukuliwa walikuwa wanafukuzwa.
Wakati wa kuhesabu watu, kama hatutaona wana youth wanakuja kutuhesabu sisi, hatutafungua mlango.
Tutahesabiwa, tutafungua, tutafungua, itakuwa mbaya sana.
Hata mimi hiyo kazi tunaachia wana youth wafanye. Juu wanajitegemea, wanalipa school fees, wanafungiwa hadi manyumba.
Kwani tuwasomesha waende wapi?
Naam, na wakati huo huo ni kwamba wakazi wa mtaa wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi, wametishia kususia shughuli ya kuhesabu watu inayopangwa kufanyika mwezi ujao, wakidai shughuli ya kusajili maajenti wa kuhesabu watu katika mtaa huo ilikumbwa na ufisadi na ubaguzi.
We know the office of Kenya National in jail, but peacefully has to come and take over. These jobs are one statistics will come. We have, it is no longer something that we're going to bargain. It is either you address it today or tomorrow. No, we know the office of Kenya National in jail, but peacefully has to come and take over. These jobs are one statistics will come. We have, it is no longer something that we're going to bargain. It is either you address.
To our dismay, of the 700 who were shortlisted, less than 1% reside within this sub-county. Yet, this was critical required that was re-emphasized in the various advertisements. Using our own means and resources, we took it upon ourselves to verify this shocking marginalization, and we can fully confirm that the shortlisting process was flawed, marred with nepotism, corruption, and tokenism.
Unasikia mtu anatumia message saa 7 ya usiku na anaambiwa aende for interview the following day on a Saturday saa 3 asubuhi.
Kuna wafanyikazi wa serikali tunajua hapa hivi ambao wako kazi hapa hivi katika hii headquarter ya Kamukunji na wamechukuliwa hii kazi. Tuko na SDO hapa, Social Development Officer amechukuliwa, and other senior government officials wamechukuliwa kama supervisors.
Kenya National Bureau of Statistics. If you cannot come and supervise these things, your work in Kamukunji will be zero, because we are going to mobilize with all effort. Our doors will not be open, and if you will force our doors to be open, it will be chaos.
Naam, mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imetoa hakikisho kwa wananchi kwamba kuna mahindi ya kutosha. Bodi ya nafaka imesema kwamba magunia 300,507 katika magala ya Kitale yako kati ya magunia 54,306 yatasambazwa katika kaunti ya Turkana, huku magunia 246,201 yakisalia katika kaunti hiyo. Kamishna wa kaunti hiyo amewaomba wakulima ambao bado wanahifadhi mahindi katika hifadhi zao kuyauzia serikali. Kwa sasa wakulima wanauza kilo 2 za mahindi kwa shilingi 100, huku pakiti ya unga wa mahindi ikiuzwa kwa shilingi 120. Meneja wa NCPB Lorraine Atieno Odhiambo amewaomba wakazi kununua mchele ambao unauzwa shilingi 200 ili kukidhi mahitaji ya mahindi.
Kwa watu binafsi bado ni jambo ambalo linaangaliwa na Strategic Food Reserve team ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Noah Wekesa. So hivi karibuni serikali itapeana mwelekeo jinsi gani basi mahindi itaweza kuuziwa watu binafsi.
Naam, na tukielekea huko pwani ni kwamba mamia ya wakazi eneo la Kiembeni, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia kile wanadai ni kufurushwa na bwanyenye ambaye wanamshutumu kwa madai ya kunyakua ardhi. Wenyeji hao wanasema mwekezaji huyo anadaiwa kuwa ni mmiliki wa ardhi hiyo ilhali wameishi katika sehemu hiyo kwa miaka mingi bila kutajiwa mmiliki yoyote mwingine. Aidha, wamemshutumu au wanawashutumu maafisa wa usalama wakidai kwamba wanatumiwa na bwanyenye huyo kuwafurusha kutoka kwenye ardhi hiyo. Wakazi wanatishia kuendelea na maandamano hadi pale mtafaruku huo utakapotatuliwa kisheria. Aidha, wengi wao wanadai kwamba tayari jamaa anayedai kumiliki ardhi ameanza ujenzi katika sehemu ya makaburi, jambo wanalotaja kuwa bugdha.
Lakini investor kama huyu amekuja kuiba ardhi kubwa namna hii, akijenga manyumba, akifaidisha watu wa India, na sisi wenyewe hapa ni kukaa na kuumia vifua, kazi ngumu, mishahara yenyewe hakuna. Kwa hivyo tunaomba hii ardhi imesalia, serikali nayo ituonee huruma, ituachie. Muhindi tumeenda naye kotini, tusikizane kotini, si kusikizana kwa kupigana marungu. Yeye akienda kotini, sisi tutakuja kotini. Tukae chini tuelewane kotini.
Watu wanabebana kwa mgongo, hamna kwa kulala. Msikiti ni mdogo, tutalala wapi? Kwa hivyo tunaomba saa hii hatutaki hongo tena. Kama ni ukweli tujue ukweli uko wapi, tuache shamba letu, hatutaki pesa. Maanake hiyo ita wakubwa wetu wahonge pesa na ni kwetu. Kwa nini hatuhonge pesa na ni kwake hapa pahali? Kwa hivyo ufisadi, tuomba hatutaki ufisadi, tunataka haki yetu iende haki, na kama yeye ameshindwa atuachie shamba letu.
Na mbali na hayo, Rais Uhuru Kenyatta baadaye wiki hii anatarajiwa kujiunga na washikadau katika sekta ya kawi kuzindua kiwanda cha kawi itakayotokana na nguvu za upepo cha Ziwa Turkana kilichoko eneo la Loyangalani, kaunti ya Marsabit. Kulingana na msemaji wa Ikulu Kanze Dena, kiwanda hicho kina uwezo wa kutoa megawati 310 za kawi safi kwa gharama ya chini.
Kwamba kiwanda hiki ndicho kikubwa zaidi barani Afrika, na kikizalisha kawi kitakuwa kinatoa nguvu za upepo kwa uwezo wa megawati 310 ya kawi safi kwa gharama ya chini. Kiwanda hiki kina tabo za upepo 365 zenye uwezo wa kuzalisha kilowati 850 kwa kawi kila moja. Kwa hivyo bila shaka ni mradi mkubwa, na kama unavyofahamu Kenya inatambulika kama mmojawapo ya mataifa hapa barani Afrika inayoongoza katika kuonyesha kuhimiza kwamba tunatoa kawi ambayo inastawi, na kuzinduliwa kwa kiwanda hichi kitakuwa kinatoa mwelekeo na dhihirisho kamili ya kujitolea kwa Kenya katika kuendeleza matumizi ya kawi safi.
Kwingineko, wakazi wa eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga wanalalamikia hali mbaya ya vyoo katika shule ya msingi ya Ithigaria Njuki. Shule hiyo iliyo na idadi ya wanafunzi 454 ina vyoo vinne pekee vya shimo. Vyoo hivyo vimejengwa vibaya na hali yake ya usafi pia sio nzuri, hali ambayo inahatarisha afya ya wanafunzi. Aidha, baadhi ya vyoo vina mashimo manene mno yanayohatarisha maisha ya wanafunzi wadogo wanaoweza kutumbukia chooni. Wakazi wanadai kuwa juhudi zao za kuomba usaidizi kutoka kwa viongozi zimegonga mwamba.
Sana wajasimamia hii area. Kwanza wengi sana wakubwa kama MCA ako tu area. Minister of Health ako huku. Education bado inatembea kwa hii shule.
Hata mtoto akiingia kwa hiyo choo bila viatu, ama akiingia tu hata na hizo viatu, unaona huyo mtoto akitoka kutakuwa na shida. Na hata tukiingia kwa shule utaona watoto wengi hawaripoti shule, wengine wanakuja wanagojeka, wanapewa ruhusa ya kwenda hospitali.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Tana River wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti hiyo kufungua kituo cha kutibu magonjwa ya figo, yaani renal unit, katika hospitali ya rufaa ya Hola. Wakazi wamekuwa wakitaabika tangu zamani, kwani wamekuwa wakisafiri hadi kaunti nyingine nchini kupata matibabu ya figo. Familia nyingi zimekuwa zikipoteza wapendwa wao kutokana na kukosa fedha za kutosha za kusafiri kwenda kupata matibabu. Vifaa vya kisasa vimewekwa kwenye kituo hiki ili kuhakikisha kuwa wenyeji wanapata matibabu bora. Na moja kwa moja basi tuende michezoni. Timu ya taifa ya voliboli maarufu Malkia Strikers imerejea nyumbani mapema leo baada ya kumaliza ya pili katika mashindano ya bara Afrika ya kinadada yaliyofanyika mjini Cairo nchini Misri. Malkia Strikers walikuwa wakiwinda kulipiza kisasi dhidi ya Cameroon ambao waliwashinda katika fainali ya makala yaliyopita jijini Yaounde mwaka 2017. Katika fainali Cameroon ilishinda seti 3-2 za 25-17, 25-27, 25-23, 23-25, 16-14 na kutetea taji lao. Kinara na Ni kwamba Kenya ilikuwa imeshinda Cameroon kwa seti 3-2 katika mechi ya kundi. Vile vile vipusa wa Kenya walikuwa wanawinda taji la 10 la bara Afrika. Senegal ilishinda Misri seti 3-1 na kuzoa shaba. Taswira inayoonyesha voliboli inakuwa kwa kasi sana Afrika Magharibi.
Lakini si wote ni wazuri.
Na kwingineko, shirikisho la riadha nchini AK limetoa maagizo ya namna mashindano ya kitaifa ya mwaka huu yatakayotumika kama mchujo wa kitaifa kuteua timu ya mbio za dunia yatakayofanyika. Kwa vile Kenya ingali inaangaziwa na shirikisho la riadha duniani IAAF kuhusu utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku, AK imetilia mkazo mikakati ya kupambana na janga hili. Mchujo wa kitaifa utafanyika mwezi ujao uwanjani Nyayo.
We will not allow individual athletes to come on their own. They must be entered by a region. There are two qualifications. First, you must have gone through the anti-doping tests. And secondly, you must qualify by time standards. The testing requirement. According to IAAF anti-doping rules 15.51c, no athlete will participate as part of the national team of Category A National Federation in the IAAF World Championships unless in the 10 months prior to the competition, he or she has undergone at least 3 no notice out of competition tests for urine and blood, at least one athlete biological passport test, and an EPO test. And all such tests are to be conducted not less than 3 weeks apart.
Kwingineko, mchezaji wa timu ya taifa ya kikapu Tyler Okari ametuzwa kama mchezaji bora wa mwezi Juni katika tuzo za Star Times zilizotolewa kwa ajili ya ushirikiano wa chama cha wanahabari wa michezo nchini SJack. Okari aling'aa uwanjani wakati Kenya ikiwekea historia kwa kushinda taji la kanda ya tano katika mashindano yaliyofanyika mjini Kampala nchini Uganda. Vilevile Okari aliibuka mchezaji mwenye thamani zaidi katika mashindano haya huku Kenya Morans ikijikatia tikiti ya kucheza katika mashindano ya bara Afrika mwezi Agosti. Okari ambaye anacheza mchezo wa mpira wa vikapu wa kulipwa nchini Denmark ataiongoza taifa kucheza katika mashindano ya Afrobasket yatakayoanza Jumamosi nchini Mali. Okari ambaye ni mchezaji wa 24 kupata tuzo hiyo ya Star Times amekabidhiwa runinga kutoka kwa Star Times na zawadi ya shilingi 100,000. Kimataifa, kocha mpya wa Chelsea Frank Lampard amesema kuwa timu yake haitahitaji kununua wachezaji wapya ili kushamiri msimu ujao. Lampard ambaye ndiye mchezaji aliyefunga